Nimeangalia namna Chama cha Mapinduzi kinavyofanya mambo makubwa nchini Tanzania. Nimeangalia namna kinavyoendesha mambo yake, namna kinavyopata viongozi wake, namna kinavyoeneza itikadi zake na namna kinavyotengeneza wanachama wapya. Nimewaza namna kinavyofanya mambo yote haya kwa ukubwa wake. Kisha najiuliza, hivi chama hiki kina miaka 48 tu kwa mambo yote haya yanayofanyika? Ninajua chama hiki kilizaliwa Februari 5 mwaka 1977, miaka 48 iliyopita. Kwa faida ya wengi, Chama cha Mapinduzi kilizaliwa baada ya kuvunjwa kwa chama tawala kilichokuwa kikiongoza Tanganyika cha Tanganyika African National Union TANU na kile kilichokuwa kikiongoza visiwani Zanzibar cha Afro Shirazi Party ASP na kuunda chama kipya, Chama cha Mapinduzi, kilichokubalika kwa pande zote mbili za muungano za Tanzania bara na Zanzibar. Nikukumbushe tu azimio la mkutano mkuu wa pamoja wa TANU na ASP tarehe 21 Januari mwaka 1977 ilisema hivi: tunatamka kwa pamoja kuvunjwa kwa Tanganyika African Union TANU na Afro Shirazi Party ASP ifikapo tarehe 5 Februari mwaka 1977, na wakati huo huo kuundwa chama kipya cha kipekee chenye uwezo wa mwisho katika mambo yote kwa mujibu wa katiba. Kwa kauli hii ndipo kikaanzishwa Chama cha Mapinduzi kilichopewa jukumu la kuiletea maendeleo Tanzania na watu wake, jambo walilolifanya kwa ukamilifu mkubwa mpaka leo. Mara baada ya CCM kuzaliwa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akawa mwenyekiti wa kwanza wa chama, huku makamu wake kwa Zanzibar akiwa ni rais wa Zanzibar wakati huo Bwana Aboud Jumbe, na makamu mwenyekiti bara akiwa Rashidi Mfaume Kawawa. Hawa wakatengeneza kamati ya watu 20 kutengeneza katiba ya chama ambayo imekuwa ikifanyiwa marekebisho kulingana na mahitaji ya nyakati mpaka leo. Nyerere na Kawawa waliongoza mpaka mwaka 1990, huku Aboud Jumbe akiishia mwaka 1984 na kupokelewa na Ali Hassan Mwinyi kwa mwaka mmoja mpaka 1985, kisha Idris Abdul Wakil aliyekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar mpaka mwaka 1990. Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mwenyekiti wa pili wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1990 mpaka 1996, makamu kwa Zanzibar akiwa ni Dr. Salmin Amour na kwa bara akiwa John Malecela aliyekwenda mpaka mwaka 1995. Mwaka 1996 mpaka 2006, mtoto wa Lupaso Mtwara Benjamin William Mkapa akapewa kijiti cha uwenyekiti. Makamu wake kwa Zanzibar akawa Dr. Salmin Amour alienda naye mpaka mwaka 2000, kisha akapokelewa na Amani Abeid Karume aliyekwenda mpaka mwaka 2012. Kwa upande wa bara ni Pius Msekwa ndiye aliyekuwa makamu mwenyekiti kuanzia mwaka 1995. Mkwere wa Chalinze Jakaya Kikwete akawa mwenyekiti wa nne wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2016. Jakaya akawa na makamu wenyeviti wawili kutoka Zanzibar, Amani Abeid Karume alienda naye mpaka mwaka 2012, kisha Dr. Ali Mohamed Shein aliyeingia mwaka 2012 mpaka 2022. Kwa upande wa Tanzania bara aliendelea na Pius Msekwa mpaka alipokuja kumwachia Philip Mangula mwaka 2012. Dr. John Pombe Magufuli kutoka Chato ndiye aliyepewa kijiti cha kuwa mwenyekiti wa chama kuanzia mwaka 2016, nafasi aliyokwenda nayo mpaka mwaka 2021 kabla ya kifo chake. Na hapo alihudumu na makamu mwenyeviti Dr. Ali Mohamed Shein kutoka Zanzibar na Philip Mangula kutoka Tanzania bara waliohudumu mpaka mwaka 2022. Mtoto wa Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mwenyekiti wa sita na aliyepo madarakani mpaka sasa. Anahudumu akiwa na makamu mwenyekiti Dr. Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar na amehudumu na makamu mwenyeviti Philip Mangula kwa mwaka 2021 hadi 22, Abdurrahman Kinana kwa mwaka 2022 hadi 24, pamoja na Stephen Masato Wasira aliyepitishwa na mkutano mkuu wa Januari 18 mwaka 2025 ndiye makamu mwenyekiti aliyepo madarakani. Kwa sasa Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa zaidi barani Afrika Kikiwa na wanachama wapatao milioni 12,104,823 mpaka kufikia mwezi Mei mwaka 2024, na ndiyo chama chenye heshima kubwa zaidi Afrika kwenye ukombozi wa bara la Afrika. Kupitia asili ya CCM, Tanzania ndiyo ilikuwa makazi ya ANC ya Afrika Kusini ya Mandela, ikawa nyumbani kwa Frelimo ya Samora Machel ya Msumbiji, ikawa ni sebuleni kwa Robert Mugabe na ZANU PF yake. Mitaa ikamtambua Sam Nujoma na SWAPO yake ya Namibia, lakini MPLA ya Angola ikatoa heshima kupitia kwa Agostinho Neto. Wote hao walifanikisha harakati za kupata uhuru wa nchi zao kwa msaada wa TANU na baadaye CCM ya Tanzania. Leo tunasherehekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimeisimamia serikali yake katika mambo mengi ya kujivunia kama nchi, hasa kwenye wale maadui watatu wa maendeleo. Leo Tanzania imefuta kabisa ujinga kwa kuifanya elimu yetu ya msingi na ya sekondari kuwa ya bila malipo. Kwa miaka 48 ya leo, adui maradhi hana nafasi tena, kwani kila mwananchi anapata huduma za afya ndani ya kilomita 5. Adui umasikini naye ndiyo anamalizia mguu wa mwisho, kwani kupitia CCM serikali imetekeleza miradi mingi ya kumpa tabasamu mwananchi wake. Miradi ya miundombinu kama bwawa la Nyerere na reli ya SGR imekuwa na unafuu mkubwa sana kwa wananchi. Leo mikoa yote 26 ya Tanzania bara imeunganishwa kwa barabara za kiwango cha lami, ambapo hivi sasa Tanzania ina mtandao wa barabara za lami wa barabara kuu za mikoa na wilaya wenye urefu wa kilomita 15,366.36. Tunaisherehekea miaka 48 ya CCM kwa sababu ndio chama pekee kinachojua ni wapi Tanzania inatakiwa kwenda. Tunaisherehekea miaka 48 ya CCM kwa sababu ndio chama pendwa Tanzania. Tunaisherehekea miaka 48 ya CCM kwa sababu ndio chama chenye hadhi ya kupewa miaka mingine ya kutawala kwa maslahi mapana ya maendeleo ya nchi. Happy Birthday Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 ikawe chachu ya kuendelea kuifanyia mema Tanzania.